Ako.
Nini? Ah, jamani wewe bura, wewe nani? Angalia mbuzi siingie shambani huko wewe. Ah, jinga kabisa. Sema kijana, semaje?
Ako, nilikuwa nasema hivi.
Eh, sema zungumza.
Habari hapa nyumbani.
Habari ya nyumbani na kuhusu nini wewe mambo yangu ya nyumbani tunaona kama nafuga mbuzi hapa na nini mambo yanaendelea, hali ni ngumu. Sema.
Sasa unaonaje na huyu rais wetu wa trip hii?
Ah, kwa kweli nimpe sifa, nimwage sifa kubwa kwa sababu yeye ni kidume, niite kidume. Kwa sababu kama sio kidume unajua kama kitu kama Rambo au Schwarzenegger. Huyu jamaa anapambana kabisa. Ah, kwa kweli napambana.
Sasa babu, unaonaje hiyo masuala kama madawa kulevya?
Nasema nini? Dawa ya kunini?
Ya kulevya ama eh.
Dawa ya kulewa? Ah, kwa kweli dawa ya kulewa ni mbaya. Hata hivyo imesaidia, imeharibu watu wengi. Nikiangalia dawa ilivyo chungu kama chlorophyll, lakini usungumzie kama chlorophyll ilivyokuwa chungu namna ile, mtu anawezaje kumeza? Lakini alafu mtu anakuambia eti kutwa mara tatu. Kweli afadhali hata serikali imeondoa maswala kitu dawa kama ya mseto, dawa ya fancy ilivyokuwa mbovu namna ile. Ah, asante jamani serikali.
Lakini babu, madawa yaliyokataza ni madawa ya kulevya kama vile mirungi, bangi.
Sasa ndo madawa hayo.
Eh.
Ah, kwa kweli serikali ndio inazungumzia hiyo.
Eh. Eh.
Ah, furumisha, ondoa yote pia hiyo, ondoa. Kwa kweli nilikuwa sijaelewa. Nilikuwa sijaelewa. Kitu kingine ako nasemaje?
Kuna vitu vingine waliokataza ni kama vile viroba.
Kiroba.
Eh.
Ah, jamani hata kiroba iondolewe kweli kabisa. Unajua kiroba ni mbaya. Mtu abebe kiroba kubwa ya viazi wewe mgongoni, si anaua mtu mwenzake jamani. Kiroba kubwa ya kiazi mgongoni, kiroba ina kilo zaidi ya 2000 mtu anabeba.
Lakini kiroba babu sio ile ya kubeba.
Ni kiroba gani?
Kiroba ile vijana asubuhi wanakata ile chungu.
Ala, kumbe ndio hii kiroba ambaye hata nani huwa na kunyoka kunyoka hapa.
Eh.
Iondolewe, pumbavu kabisa. Vijana inaharibikiwa mtaani hapa kila siku. Ondoa. Jinga kabisa. Oh.
Na swala lingine na hiyo hiyo ambayo unatumia hiyo.
Nini ugo nini?
Hiyo ugoro, hiyo ambayo umeweka hapo.
Sasa kijana tunaheshimiana kweli? Eh? Hii kitu ni kuongea taratibu.
Hiyo
Hiyo ndio imesaidia nimekuwa mpaka sasa hivi niko hapa na hekima. Angalia kijana, maneno yako naweza nikakufurumisha sasa hivi hapa, au umekuja kwa ajili ya ugomvi kijana?
hamna, mimi nilikuwa nazungumzia hiyo hiyo ambayo
Achana na habari ya ugoro, ugoro yangu iache, serikali iache ugoro. Ugoro inaleta motisha kwenye kazi. Achana na ugoro yangu.
mbona hata bangi pia inaleta motisha.
Ya bangi ni ya vijana, bangi ni ya vijana, vijana inaharibu bangi kabisa. Hiyo vijana ikatazwe, sababu kijana ni mdogo, inaleta furugu na nini.
Watakataza tu yote paka na ugoro sasa hivi, maana naona kama wambaki wazee sasa hivi wanakula.
Hapana wewe. Hapana, hapana, ugoro hii iache bana. Kwani wamesema unaondoa?
Eh, na ugoro pia.
Ah, kwa kweli watakuwa wananionea kwa namna mbili au tatu, lakini isaidie. Wewe nani? Wewe tanti? Boy! Boy, boy! Boy, wewe angalia, wewe nitakuvuruga boy, acha ujinga huko. Mbavu. Na akili.